Jana tulikuwa na bahati, wakati tuko njiani tunaelekea Singida tukatangazwa kuwa bingwa, lakini the next game ilikuwa na Singida na safari hivyo hivyo. Kwa hiyo tuna bahati, nakumbuka tuliwafunga pale goli moja. Kwa hiyo ni uwanja wetu wenye bahati, hasa katika nyakati za ubingwa. Tutakwenda kusaka ubingwa kesho. Singida kwanza ni timu nzuri, wala hutakiwi kuidharau, ni timu nzuri, inacheza vizuri, wamejipanga, ingawa na matatizo ya kama walivyosema, matatizo ya kiuchumi ambayo Mungu atawajalia huko mbele ya safari wanaweza kukaa vizuri, lakini bado ni timu nzuri, tunawaheshimu na tunaamini watakuja kupambana ili kutuzuia japo kwa muda mfupi, lakini sisi tunataka ushindi na tunaomba wapenzi wetu wa Singida, wa Dodoma, Tabora hadi Kigoma na wilaya za tunatarajia kwa maana ya coach kupeleka mziki kamili. Hakuna ladha kwenye mechi ya Sevilla kama kesho hatuchukui ubingwa au hatupati ubingwa. Yaani ladha yenyewe ya mechi ya Sevilla itanogeshwa na matokeo ya kesho. Ndio bahati mbaya ambao Singida kidogo wanaenda kukutana nayo. Lakini timu nzuri tunaheshimu. Sijui mpira huwezi kuwekea dhamana 100%, ila ajue tu Simba katika kipindi kama hiki, kwa washabiki wetu na wachezaji wetu wanajua hawahitaji, hawana matokeo matatu. Mpira mnasema mna matokeo matatu: kufunga, kufungwa na kutoka sare. Washabiki wetu sisi kipindi kama hiki wanahitaji tokeo moja tu, kushinda tu. Haya matokeo mengine yanawavuruga sana, na wachezaji hawako tayari kwenda kuwavuruga washabiki wao waliowaunga mkono kwa msimu mzima. Kwa hiyo tunaamini kwamba kesho watatupa matokeo insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.